Waswahili wana usemi wao mkubwa sana na mashughuli duniani ni kuhusiana na wanasema kwamba ukitaka cha uvunguni sharti uiname, na kupitia DSTV basi tunakushauri kama unataka kitu kizuri lazima ukitafute, lazima ukipate. Ni msimu mpya wa ligi mbalimbali huko barani Ulaya umerejea. Wapi tena kama sio DSTV, ambapo kutakuwa na michezo mbalimbali weekend hii katika ligi mbalimbali za huko barani Ulaya. Nazungumzia ligi ya Serie A Italia, lakini vile vile ligi ya La Liga na EPL bab kubwa ambayo inatazamwa na mashabiki wengi sana wa soka hapa Tanzania, lakini na Afrika na duniani kote. EPL ni ligi pendwa sana na inapatikana kupitia DSTV, na of course tuna bidhaa yetu kubwa kabisa mtaani ya kingamuzi cha DSTV ambacho kinapatikana kwa ofa bab kubwa, ofa ya kibabe, ofa ambayo pengine ukichelewa inaweza ikafika muda ukailia tena siku zinazofuata ama siku za usoni, kwa sababu kwa shilingi 69,000 unapata kingamuzi kipya kabisa cha DSTV. Lakini kubwa kuna ofa ya mwezi mmoja ya kifurushi cha shangwe ambacho kinakupa fursa pia kutazama EPL, La Liga pamoja na Serie A, japo sio kwa ukubwa wake, lakini kinakupa fursa ya kuangalia ligi hizo ambazo nimezitaja ambazo zinapatikana DSTV pekee. Kwa hiyo hakikisha unaingia mtaani unapata kingamuzi chako ili kuweza kupata fursa hiyo. Lakini vile vile kama hujalipia kifurushi chako kwa uwepesi kabisa, hakikisha unabonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli kwa uwepesi kabisa. Unaweza kulipia ili kuweza kushuhudia mitanange mikubwa ya EPL. Nazungumzia wiki kubwa, wiki ya kibabe kabisa ya ligi kuu soka nchini England EPL, ambapo Jumatatu mara baada ya Jumamosi na Jumapili Liverpool versus Manchester United, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Old Trafford. United ambayo iko dhaifu hali, Liverpool pia wao wanajikongoja. Timu zote zinakutana hazina matokeo mazuri sana. Kwa hiyo kupitia kifurushi cha Compact unaweza kutazama mchezo huu. Kwa hiyo hakikisha unalipia kifurushi chako. Lakini vile vile weekend kutakuwa na michezo mingi sana. Nazungumzia FC Bournemouth dhidi ya Arsenal. Lakini nazungumzia vile vile Manchester City dhidi ya Newcastle United, Newcastle ya matajiri kutoka Uarabuni, vile vile Manchester City ya matajiri kutoka Uarabuni. Kwa hiyo wanakutana hawa mabosi wakubwa, mabosi wenye fedha zao, wanamiliki klabu kubwa. Kwa hiyo wanakutana kumeng'enyana, na mchezo utakuwa live kupitia DSTV vile vile Super Sports. Lakini vile vile kuna mchezo mwingine kabisa wa kuvutia na pengine watu wanataka kuona Chelsea itakuwaje. Chelsea wanakipiga dhidi ya Leeds United. Huu mchezo pia utakuwa kuvutiwa, watu watautazama sana na wataufuatilia sana kupitia DSTV. Lakini Tottenham bwana wao wanakipiga dhidi ya Wolverhampton Wanderers. Wolves, timu ambayo imejawa ama wamejaa Wareno wengi sana. Kwa hiyo ni baadhi ya michezo ambayo itapigwa weekend hii ambayo huwezi kuikosa. Liverpool watashuka uwanjani, Manchester United, Arsenal, Manchester City, Chelsea. Kwa hiyo kwa ukubwa wake hakikisha umelipia kifurushi cha Compact kwa shilingi 51,000 ambayo inakupa fursa ya kuangalia EPL yote na La Liga imerejea, Serie A imerejea. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo, lakini kama hujapata kifurushi chako mtaani, kama hujapata kisimbuzi chako mtaani, kingamuzi cha DSTV, fika, kuna ofa ya kibabe ambayo itakupa fursa ya kutazama ligi mbalimbali huko barani Ulaya. Bwana, kama kawaida yetu tuko maeneo ya Mabibo, tumefika huku tunakutana na mashabiki wa timu zote za Ulaya wanaopenda soka la Ulaya, wafuatiliaji wa soka la Ulaya ambao tutaulizana maswali mengi sana, lakini kubwa yote siku ya leo tunataka tuwaulize wadau wakubwa wa soka la Ulaya, shida ya klabu ya Manchester United ni nini? Watujize ama watupe majibu, shida ya United ni nini? Kwa hiyo utapata fursa ya kusikia mashabiki wakitoa maoni yao kuhusiana na klabu hiyo, lakini vile vile maoni ya mashabiki kuhusiana na michezo weekend hii, Arsenal, Chelsea pamoja na Manchester City. Kwa hiyo kaa nasi ili uweze kupata uhondo huu, uhondo mkubwa kabisa. Sisi kama kawaida wazee wa kuzama mitaani tumefika Mabibo. Kwa hiyo tutapata kuwasikia mashabiki kutoka hapa Mabibo wanazungumziaje klabu zao za huko barani Ulaya. Bwana, shida ambayo inawasumbua Manchester United ni nini kwa mtazamo wako?
Shida inayosumbua Manchester United ni performance ya timu yote nzima kwa ujumla. Kama wangekuwa wanacheza kiutimu wangekuwa wanapata matokeo mazuri kwenye mechi zao, lakini kwa sababu Manchester kila mtu anaonekana kucheza anavyotaka, ndio maana inawasababishia kupata matokeo kama yale mabovu. Kwa Manchester ukiwa unaiangalia kwa undani zaidi, kwa mchezaji mmoja mmoja, performance yao ni kubwa sana.
Ila wanachokifanya uwanjani kinaonekana cha kawaida kufuatana nao wote, kila mtu anataka kuonesha ustaa wake katika nini, katika mchezo. Kwa hiyo ndio kinachowasababisha Manchester kuonekana wanafeli. Wana wachezaji wa viwango wa dunia wa kila sampuli, lakini wanakuwa na kwama kufuatana na wao wanataka kucheza wanavyotaka. Haonekani kapteni, haonekani kapteni ni yupi, hawasikilizani kiujumla kimchezo, hawasikilizani, kila mtu anataka kucheza anavyotaka, ndio maana matokeo yale yanatokea.
Shukrani sana. Bwana, Jumatatu sasa timu yako ya Liverpool wanacheza na Man United. Liverpool wao katika mechi zao mbili wameshindwa kupata alama tatu. Mechi ya kwanza na Fulham 1-1. Mechi ya pili na Crystal Palace jana hiyo, nazungumza juzi jana, 1-1 na Fulham ilikuwa 2-2, 1-1. Liverpool mmesajili vizuri, mna wachezaji wazuri, mnacheza na timu ambayo haijashinda hata mechi moja. Hivi unaona shida nini kwenye Liverpool? Mbona mnashindwa kupata matokeo na mcheza na United iko hofu, dhoofu hali. Ovyo kabisa. Wanaweza wakawafunga nyinyi msipokuwa makini.
Sio kweli. Liverpool ni timu kubwa. Liverpool ina wachezaji ambao wanajitambua, wanacheza kiutimu, wakiamua kutafuta matokeo wanapata kwa muda wote, kwa dakika zote wanapata matokeo wakiamua kucheza kitimu. Manchester hawawezi kuwabeza sana, lakini kama wakitulia nao wakasema watafuta ushindi wanawezekana wakapata. Lakini Liverpool anataka matokeo kufuatana na mechi zake zote zilizopita. Amepoteza kina Crystal Palace 1-1. Mchezaji wao wanayemtegemea kwa sasa baada ya kuondoka Sadio Mane, umemuona amepata nyekundu, lakini sio chanzo cha wao kukosa ushindi. Wanaweza kupata ushindi kama wakitulia, wakakipanga kikosi, wanapata ushindi kwenye mechi ya kesho ya Jumamosi.
Ungekuwa rafiki wa Jurgen Klopp, kocha wa Liverpool, ungemwambia nini ili Liverpool irejee katika makali ambayo tuliyoyaona wakimaliza nayo msimu uliopita wakiondoka na makombe mawili, pengine mpaka dakika hii hatuyaoni hayo makali?
Ni swala la kuamini wachezaji, akawapanga, akawapa maelekezo, wakifuata maelekezo yake wanapata ushindi vizuri.
Nakupa nafasi ya kutabiri mchezo wa Man United na Liverpool. Nani anaibuka na ushindi na uhitaji labda sababu?
Anayeweza kuibuka na ushindi ambaye atakuwa na performance nzuri ndiye anaweza kaibuka na ushindi, lakini Liverpool ukimwangalia ana kikosi bora kuliko Man U. Kufuatana na Manchester, Liverpool wanamsikiza kocha anachowaelekeza ndio wanachoenda kukifanya uwanjani.
Kwa hiyo unaona magoli mangapi yanapatikana?
Pale 2-1 Liverpool anashinda.
Liverpool anashinda. Nani anarudi kambani?
Anaingia kama kawaida Ustazi pale Mohamed Salah, huku pembeni Diaz.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Bwana hongera bwana.
Asante.
Utabiri mzuri. Huenda ukatimia utabiri wako.
Asante sana.
Haya, poa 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 poa. Bwana, shabiki wa Liverpool huyo umemsikia na ametabiri na ameelezea vitu vingi sana. Ameelezea kuhusiana na United ambayo iko dhaifu hali, na mchezo huu utakuwa live kupitia DSTV, na kukumbusha kwa mara nyingine tena, hakikisha umelipia kifurushi chako compact. Unaweza kwa shilingi 51,000 kwa uwepesi kabisa, bonyeza nyota 150, nyota 150 nyota 53 alama ya reli kwa uwepesi kabisa, pap, kwa simu yako kiganjani. Pap, ngoma unaiona HD kabisa, mchezo mkubwa kabisa, na nakunongoneza bwana, wale ma influencers, wachambuzi wale mashuhuri wa soka hapa nchini wapo kwa upande wa matangazo ya Kiswahili. Kwa hiyo mchezo huu pia matangazo ya Kiswahili utayasikia kwa kuwasikia kina Jemedari, kina Ibrahim Masud Maestro, kina Jeff Lea, Ahmed Abdullah, George Ambangile, Oscar na wengine wengi sana ambao wapo kwenye timu nzima ya DSTV. Shida ya Man United ni nini kwa mtazamo wako?
Da bwana, mimi naweza nikahisi labda sababu ni ujio wa kocha mpya, kwa sababu tumeona mechi nyingi za pre-season wamecheza na wamefanya vizuri, kama mwenyewe ulivyoshuhudia tumefunga Liverpool goli 4, lakini naamini kadri siku zinavyozidi kwenda mwalimu kuna baadhi ya mambo anayofanyia marekebisho, naamini timu itafanya vizuri. Ila tatizo kubwa Manchester, matatizo ya msimu uliopita naona ndo amejirudia yale yale. Kwa mfano ukiangalia sehemu ya backline, ukija ukiangalia sehemu ya midfielder, naona hakuna kitu kilichobadilika. Ni vile vile. Timu wakati inacheza bado mianya inapatikana katikati. Ukiangalia muunganiko wa Freddy, McTominay bado ueleweki, kama vile vile tu. Kwa hiyo naweza nikasema tatizo kubwa ni sehemu ya midfielder na sehemu ya back. Tatizo ni lile lile.
Pengine unapewa fursa ya kumshauri mwalimu Erik ten Hag, kocha wenu United, nini cha kufanya hasa mnakutana na Liverpool ambayo pia haijaanza vizuri?
Kifanyike kitu gani ili mpate matokeo kwenye huu mchezo?
Kikubwa mimi namwamini kocha. Kitakachomata sana kwenye mchezo huo ni mbinu za mwalimu. Ila mimi ushauri wangu mkubwa, naamini safu ya ushambuliaji ya Liverpool ina kasi sana. Anachotaka kufanya kocha wa Manchester United ni kutofunguka zaidi kwenye mchezo huo, kujaza viungo wakabaji wengi, kutumia beki ambazo ni offensive kidogo kuliko beki ambazo zinashambulia zaidi, ili kuweza kuwamiliki mafuadi wa Liverpool. Na hii kinaweza kikamsaidia kitu kama hiko kuliko kufunguka zaidi. Inawezekana ni hatari kwa Manchester United kutokana na kiungo chake kilikuwa kibovu na beki. Ukizingatia bado matatizo ya Maguire ni yale yale, kuchoma sana, ukiangalia kiungo kukaba hakuna. Kwa hiyo akifunguka kwenye mchezo huo, naamini inaweza kuwa sababu ya kupoteza kwa Manchester United.
Pengine unaambiwa sasa panga lineup yako ambayo kwa mtazamo wako unaona ikikaa hii Liverpool watasubiri.
Kama ilivyozoeleka, back five ya Manchester ni ile ile. Kwa mtazamo wangu mimi hapa, kama nachukua sehemu ya kocha, nitaanza na De Gea, kushoto nitaanza na Luke Shaw vile vile, namba 5 nitamaliza na Maguire, namba 4 nitamaliza na Martinez vile vile, namba 2 nitamaliza na bwana mdogo nani huyu Dalot. Ya. Sehemu ya kiungo nitaweka viungo wakabaji wawili. Nitaanza na McTominay, nitakuja na Fred, alafu katikati yao pale mbele nitamsimamisha nani Bruno Fernandes. Alafu kushoto atamaliza Sancho, kulia atamaliza Rashford, kama kawaida mbele anasema Cristiano Ronaldo.
Kwa hiyo Liverpool kwa kikosi hicho
Kwa kikosi changu mimi Liverpool hatoki.
ngapi anakufa hapo kikosi?
Atakufa mbili tu.
Mbili tu.
Mbili tu.
Liverpool huyu.
Mbili tu.
Bwana shukrani. Haya, kila la heri. Bwana shabiki wa Liverpool huyu, shabiki wa Man United huyo umemsikia akibashiri Man United utashinda 2-0 dhidi ya Liverpool, lakini vile vile akibashiri lineup yake kwa mtazamo wake yeye angekuwa rafiki wa karibu wa kocha Erik ten Hag, angemshauri bwana, ukipeka hivi ukipeka hivi ukipeka hivi basi anakufa Liverpool.
Kwa jina naitwa Jovent Noeli. Shida ya Manchester ina matatizo kama manne au matatu kwa mtizamo wangu. Nahisi kwa ninavyoona Manchester kwanza, labda pengine hawajampa matakwa yake ya Ten Hag, hawajampa aliyoyataka moja. Alafu pili, naiona beki ya ulinzi ya Manchester, ulinzi wa Manchester ni mbovu hiyo. Na pili, wachezaji bado kama hawajamuelewa kocha nini anataka. Hivyo kwanza ndivyo ninavyoviona kwa wakati huu, kwa maana wana mwalimu mpya kutokana na ligi ndivyo imeanza. Hivyo tuendelee kuwaona Manchester japo wakibadilisha, wakikosoa kosoa yale matatizo yao, lakini hasa hasa beki. Kitu cha kwanza beki.
Bwana Chelsea wanakipiga dhidi ya Leeds United. Chelsea bila Thomas Tuchel katika bench la ufundi. Mchezo wa mwisho alionyesha umeme. Bwana, wewe unaizungumziaje kwanza ile scenario?
Ile issue ya umeme, ile issue ya umeme ni, ile kwanza ni derby, ilikuwa ni mechi ni derby, lakini pili ukitizama ile hata kiubinadamu, hata ungekuwa wewe, ile ilikuwa ni faulo ya bwana Selolo dogo, akalipewa, alivutwa nywele and then refaria kwenda kutoa faulo pale, alisema ni kona, mwisho wa siku likawa ni goli. Hiyo ndio iliyokuwa kufanya Thomas Tuchel afanyeje.
Shida ya Chelsea ambayo pengine kwa mtazamo wako unaona iliwakwamisha kutokupata matokeo kwenye mechi iliyopita, na unadhani hiyo shida ikifanywa kazi Leeds anakufa?
Chelsea ipo vizuri. Ipo vizuri, nikitizama ni ule umakini wa game yenyewe, ile tension nzima ya game, wamejiandaje na game hiyo, na naamini Leeds wapo vizuri, kwa maana nimewafuatilia tangu msimu uanze, wapo vizuri, wana score, wanacheza na nini, lakini naamini Chelsea anashinda kwa sababu Leeds ni timu ndogo kwa Chelsea, ndivyo ninavyoamini mimi.
Kwa taarifa ambazo tumezipata jana kwamba N'Golo Kante anakosekana kwa majuma takriban 3 mpaka 4, lakini Kovacic pia naye ni injury. Kwa hiyo eneo lenu la kiungo mnabaki na Jorginho tu. Option sahihi ya kocha ni nani sasa ili Chelsea izidi kuwa imara?
Katikati usiwe na wasiwasi, katikati yuko Conor Gallagher, yuko bwana mdogo Gilmour, yuko Jorginho, Loftus-Cheek, Katikati usiwe na shida. Tuta perform.
Shida nini sasa?
Ngolo atakaa nje, tutashinda. Wao siwaze. Katikati tuko vizuri, isipokuwa Chelsea ni mbele, umaliziaji. Mipira ikifika wakitengeneza magoli, magoli hayaingii kwa.
Lukaku mmemwachia wenyewe na Timo Werner.
Ni kweli amekuwa na wakati mgumu Chelsea. Chelsea imemkataa.
Timo Werner je?
At the same time Timo Werner.
Mnashinda ngapi sasa weekend?
2-1.
Nani anarudi kambani?
Wa kwanza ni bwana mdogo wa Kiingereza, nani huyu? Mason Mount. Wa pili ni Raheem Sterling. Tumemaliza.
Hivi Raheem kweli atawasaidia Chelsea?
Atacheza, yuko vizuri,
Yuko vizuri mbona wewe jezi na Spurs nafasi nyingi anakosa.
yuko vizuri, anaendelea kufanya marekebisho kile anachokifanya pale.
Kwa imani yenu kwake ni kubwa.
Ni kubwa pia.
Kweli?
Kwa sababu ni mchezaji wa Chelsea.
Kapita siku mbili hizi.
Kwa sababu ni mchezaji wa Chelsea.
Na baadaye amesema
Naye. Wala usiogope kuhusu hilo.
Au sio? Kila la heri.
Asante bwana.
Poa poa. Bwana, kama ulivyoona shabiki wa Chelsea huyo ameweza kutoa maoni yake na kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho klabu yake ya Chelsea itakifanya weekend hii. Mchezo utakuwa live kupitia DSTV. Hakikisha umelipia kifurushi chako, na bado tunazungumza na mashabiki wa timu tofauti. Tutampata Arsenal pia atoe maoni yake hivyo, na wengi sana kwa sababu bado michezo itakuwa mingi sana. Kwa hiyo endelea kukaa nasi ili tuweze kukupa yale maoni ambayo mashabiki wanataka kuyazungumza kuhusiana na klabu zao, na uondo huu bwana unapata kupitia DSTV. Na sisi kama kawaida leo tuko zetu maeneo Mabibo. Yes, Mabibo karibu na soko. Ukisogea sogea hapo mbele, hapo kwa mbele kabisa, cameraman wangu Motelu atakusogezea sogezea na kukuonyesha bwana Mabibo ndo hii, Mabibo kubwa kubwa, sio ndogo ndogo. Ukikunja kwa kushoto sokoni. Hapa katikati kuna field moja iko wazi sana, zinafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Watanzania wanaendesha maisha yao. Kwa hiyo kama kawaida tutazungumza na mashabiki wengine ili kukupa mitazamo yao.
Naitwa Yusuf Hilal Hashim, ni mkazi wa Mabibo, Dar es Salaam. Shida bwana kwenye timu yangu mimi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mshabiki wa Manchester United na timu yangu naifuatilia tangia muda na tangia kitambo. Ila Manchester United kwa kipindi hichi kidogo naona kama inayumba, ni imefeli. Yaani kiupande fulani hivi, yani ukiangalia kuhusu kama wachezaji. Yaani pale kuna wachezaji yani takriban zaidi ya watano au sita. Yaani kuangalia hata kwa macho hivi, yani kuanzia hadhi yao na jinsi wenyewe walivyo na kutokana na timu ya Manchester jinsi ilivyo, yani hawana vigezo na wala hawana vigezo na wala hawana yani yoyote ile kwamba kusema kwamba hawa ni wachezaji kwamba wanafaa kucheza hii Manchester United. Yaani pale Manchester United tatizo sio viongozi, tatizo sio makocha wala tatizo sio nini, pale ni tatizo la wachezaji. Yaani pale kuna wachezaji kabisa hawastahili kuchezea klabu kubwa kama Manchester United. Kwa sababu klabu kubwa kama Manchester United hapa sasa hivi Uingereza pale inatakiwa klabu kama ile inatakiwa iwe na masoka kama kina Haaland, kina mawinga kama kina Sterling, kina Sadio Mane, kina Mohamed Salah, wale ndio wana vigezo ambao vya kucheza timu kubwa kama pale Manchester United. Hasa unakutia ni Manchester United ya sasa hivi hata anacheza eti Fred, MC sijui MC nani sijui na sijui kina Dalot, sijui kina Maguire. Hata De Gea wenyewe kwa sasa hivi, yani yule De Gea sasa hivi yule anatakiwa kwa sasa hivi ule umri nao ushaenda. So unajua, yani pale De Gea ndio ni kipa, ni goalkeeper mzuri. Ndio na tunajua kidogo watu wanachofilisha ni mashabiki. Eti ni mashabiki ni wachezaji. Lakini ukiangalia kwa upande fulani na De Gea pale pia anazingua. Kifano ukiangalia kama hizi mechi hizi hapa mbili za mbili hizi mbili zilizopita hapa za mwanzo wa ligi na ya pili tumefunga goli mbili mechi ya kwanza, si ndio? Mechi ya pili tumepigwa 4. Ya unaangalia kuna mipira mingine kabisa ni one time yani inapigwa from nowhere. De Gea inampita hapa kabisa yani. Alafu mtu anakuja inapita inaingia. Yule wote wale yani wale washachoka. Yani pale Manchester United ili ikae sawa. Yani inatakiwa ipanguliwe. Yani kama inaona kama ukija kama uko kwenye vilabu vyetu huku yani so yani unatakiwa upangue, yani kama unapangua timu unapangua timu, yani unapangua kweli. Unaleta hata kina Sadio Mane pale, unaleta kina Salah, so unajua unaleta pale hata kina Karim Benzema, hata kina Haaland, unaleta wale mabeki masugu wale kama yani sijui hata nisemeje, yani kifupi yani mpaka sasa hivi yani kwa kweli mshabiki wa Manchester United unakwenda kuangalia timu yako yani kama timu yako. Yani hauna imani kabisa yani. Na hata kwenye kubeti yani sasa hivi mtu anakwenda kubeti. Haki ya Mungu, hata Manchester United wanacheza na timu daraja la kwanza. Mtu anamkuta yani Manchester United mtu ampi. Yaani anatoa kabisa Man U leo inafungwa. Tena mwingine anakadiria mpaka magoli inafungwa magoli fulani. Na ukiangalia kama juzi hapa kuna mtu hapa katabiri bwana leo Manchester anakufa. Anakufa goli katabiri goli 3 na kaenda kaeka mkeka pale.
Wa goli 3. Sema ndio hivyo tu, goli moja tu ndio imemfelisha. Azam mtu ulikuwa pale mtu akila milioni 24. Azam mtu mpaka sasa hivi inafika hatua na betia Manchester United hata ikiwa inacheza na timu za daraja la kwanza. Mtu anaona Manchester kwamba haifai, Manchester haina issue wala tunadharaulika. Yaani tunadharaulika bro. Sio masiara wala. Yaani Manchester United sasa hivi kila tunapopita. Yaani kila tunapopita, yani tunadharaulika.
Bwana United hao wakitamba wakitoa malalamiko yao kuhusiana na timu yao. Kwa hiyo umesikia kilio kimesikika, na of course tunaonekana worldwide kupitia online Global TV. Kwa hiyo hata ambao wako UK wanaweza katutazama wakasikia maoni, bwana, mko huko England mashabiki wanalia, wanadhalilika, hawana amani mitaani kwa sababu ya timu yenu Man U. Nyie viongozi mshughulikie, watu wanalalamika bwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.